Wakiwemo maafisa wanne wa polisi waliohusika katika uuzaji wa pombe haramu iliyowaua watu 17 katika kijiji cha Kangai, kaunti ndogo ya Mwea Magharibi, wameratibiwa kupimwa afya zao kabla ya kufunguliwa mashtaka. Saba hao walifikishwa mbele ya hakimu mkuu wa Kerugoya Claire Wanyama, ambaye aliruhusu ombi la upande wa mashtaka la sita hao kuzuiliwa katika gereza la Kerugoya GK, na huku mshukiwa wa kike Lydia Wanjiru akipelekwa katika gereza la wanawake la Embu kabla ya kuchunguzwa kiakili na kuwasilishwa mbele ya mahakama kuu ya Kerugoya mnamo tarehe 14 Machi 2024 kujibu mashtaka ya mauaji.
That the accused persons will be taken for mental assessment.
Uamuzi wa koti kuwa nyinyi washtakiwa mtaweza kupelekwa ukaguzi wa akili.
Then the second accused person will be provided with a pro bono lawyer.
Mshtakiwa wa pili ataweza kupewa wakili wa serikali.
The file will be mentioned for plea taking before Justice Mwongo
Tutasoma mashtaka kwake Jaji Mwongo
on 14th of March 2024.
tarehe 14 mwezi wa tatu.
So the second accused person will be remanded at Embu Women Prison, while the other accused persons will be at Kerugoya GK Prison.
I take judicial notice of that the issues arising from this case are indeed of public interest, and for good order, it is just prudent that all legal proceedings be concluded and bond terms be set in whichever court that the matters will be mentioned. I will grant the prosecution 12 days from today to enable them proceed and charge the accused persons as indicated in the High Court and for mental assessment to be done. I have also called for pre-bail reports to be availed for each accused persons and for the pre-bail report to include the victim's sentiments. I will be mentioned on the 19th of March 2024 before this court at midday, so that if they have to go.